Ni kwamba eneo bunge la Malava ni miongoni mwa maeneo yanayotarajiwa kufanya uchaguzi mdogo kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wao Malulu Injendi. Lakini ni matarajio yapi ambayo wakazi wa Malava wanayo kwa kiongozi wanayemtarajia kumchagua? Mwanahabari wetu Violet Auma alizuru eneo la hilo na kuweza kutuandalia taarifa hiyo.
Asante sana. Leo tuko katika eneo bunge la Malava. Maeneo bunge la Malava ni mojawapo ya maeneo bunge 12 hapa katika kaunti ya Kakamega. Hapa eneo bunge la Malava wanatarajiwa kufanya uchaguzi mdogo hivi karibuni baada ya kifo cha mbunge wao Malulu Injendi. Na hivyo basi tumeweza tu kufika hapa kuweza kuzungumza na wakazi, matarajio yao ni yepi, mbunge aina gani ama ni kiongozi yupi ambaye wanamtaka hapa eneo bunge la Malava, na ni mambo yepi ambayo wanataka mbunge wao ambaye atachaguliwa katika chaguzi ndogo ataweza kuwafanyia hapa Malava. Wacha tuweze kuzungumza na wakazi. Tuanze kwa majina yako, alafu wewe kama mkazi wa hapa Malava unatarajia kiongozi wako ambaye utachagua katika chaguzi ndogo zinazotarajiwa awe ni kiongozi aina gani?
Nataka kiongozi ambaye atanisaidia.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Laban Shama la Munandi. Mimi ni mkaazi wa hapa. Natarajia mbunge ambaye atakuwa hapa atakuwa mbunge wa kunijali mimi mtu wa chini. Ya kwanza aniangalie mambo na barabara, angalie mambo na miwa West Kenya, hii kampuni yetu. Alafu kando na hivyo aangalie mambo na masomo. Kwa hivyo wengi wetu tunaona mbunge ambaye tutachagua awe mtu, hatutaangalia ati ako serikali ama ako wapi, bali atakuwa mbunge wa kusaidia mwananchi wa Malava. Sisi hatutaki mtu ambaye tutapewa ati leo na serikali ama na nani, hapana. Tunataka mtu angalie mtu kwa wale wanakuja ground, awe mtu mwenye atasimama na sisi watu wa Malava, atakuwa strong kutufanyia kazi. Ni hayo tu.
Kulikuwepo na mbunge ambaye aliweza kufariki. Mambo yapi ambayo mlikuwa mnatarajia atawafanyia na pengine hakuweza kuwafanyia nyinyi?
Kwanza hii barabara ya West Kenya, huo mbunge hatusahau ile kitu mbunge wa Malava alifanya, tukaona maybe amejaribu ni kitu kama bursaries kwa shule kidogo kidogo na hizi shule nini, lakini kazi ingine hakufanya.
Mnataka kiongozi aina gani na vitu vipi ambazo anastahili kuweka mbele?
Sisi kama wakaaji wa Malava, kitu ya kwanza ni watu ambao wanapenda amani. Kitu ya pili tungependa ambapo ule mbunge ambao tungelipata aje awe mbunge ambaye ataingiana na wananchi na wafanye kazi na wananchi ili miradi ya serikali isije ikatupita. Kwa sababu kuna kama hii barabara ambayo tumesimama inaanzia hapa tu Ingothe Junction. Hii barabara tumelia kwa muda mrefu, tungelihitaji yule mbunge ambaye atakuja atusaidie kwa hii barabara, hata kwa amepatia mtu binafsi. Serikali imunge mkono, ipatiane fedha ile ambayo inasaidiana eneo bunge la Malava, sababu kuna miradi mingi sasa inapeanwa eneo bunge la Malava, lakini ni miradi ambazo huwa haziishi. Kuna mfano ukiangalia pale sokoni, kuna mradi kwa pale ilianzishwa na serikali ambayo ni zile nyumba za kujengwa kwa soko, zile nyumba ambazo zinajengwa. Watu ukimulika kule utakuta kwamba hiyo mradi haijaisha. Sasa kile ambacho ingelipenda serikali, wapo tutapata mbunge wetu iweze kutendea watu wa Malava haki yao. Ukiangalia kama Shome Dispensary, tulipewa mradi ile ya dispensary ambapo haijaisha. Ningelipenda ule mbunge ambaye atakuja aweze kushirikiana na wengine ili hizi miradi ile kama dairy ya maziwa kule Malava ashirikiana wenyeji na serikali hizi ili miradi hizi zikuje kukamilika. Ukiangalia kama eneo bunge la Malava sana sana South Kabras, stima kwa wananchi ni kidogo sana.
Hapa Malava watu wanaangalia nini ndiposa waweze kupiga kura?
Sasa hapa Malava watu wao wanaangalia mtu binafsi, watu hawaangalii chama. Ukiangalia kama ni kuangalia chama, chama ya serikali unaona saizi vile shida imeanza kutokeza kwa wingi sana. Hakingelikuwa kinakubalika kutembea katika Malava sub county, lakini sisi tunaangalianga kiongozi, hatuangalii chama, tunaangalia kiongozi. Na hii serikali tunaomba pana, hatutakuwa tu ndani kama hatuoni matunda. Mara hii tumekaa chonjo, tutapiga kura, lakini tunataka tuone serikali itatufanyia nini.
Sasa watu, mtu anaenda kulingana na hali vile inaenda, mng'ang'ano ya mfuko, anapeka watu vizuri, mahali pengine anaacha watu kwa changamoto ya mshangao, na wamama wanalia, wengine wanalia, lakini inabidi wenu ni wenu, pambana na yeye ufanye nini? Tumpigie tuweke. Wanasema fimbo ya karibu ndio inafanya nini? Napigaga nyoka, si ya mbali.
Sisi tunataka tuchague mwenye anaweza tusaidia wamama, wajane, Ukiangalia watoto yatima wako na shida, ukiangalia wamama wako na shida, hata kukula ni shida, biashara ni ngumu, hata ukienda ukitafuta mahali pa kuweka biashara hakuna. Hata ukiona kambi vile wamama wanahangaika hivi, hawana hata mahali wanaweza pata hata kidogo ya kula, maisha ni ngumu. Sasa tunataka tuchague mwenye anaweza kutusaidia wamama ili tuinuke katika maisha yetu. Saa hii hatuna vile tunaweza fanya. Watoto masomo si mzuri, watoto wanafukuzwa school fees, na walisema school fees ni bure. Sasa school fees si bure, tunateseka maisha yetu. Sasa ndio hayo tu, president alitudanganya. Sasa hatuoni matunda yenyewe. Sasa tutachagua mwenye tunajua atatuongoza katika maisha mzuri, watoto wetu wasome.
Baada ya IEBC kuweza kutangaza wakati wa kampeni na vile vile wakati wa uchaguzi, basi sisi hapa tutakuwa tunawaeleza tu yale yote yatakayokuwa yanajiri hapa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Kutoka kwangu sina la ziada, naitwa Violet Auma.
Na